Haleluya! Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu mno. Hakuna jambo lolote gumu la kumshinda, hata lile ambalo limeshinda kila mtu, kila binadamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Siku hii ya leo nitaenda kuongelea ya kwamba maadamu unayo pumzi usikate tamaa. Narudia tena, maadamu unayo pumzi usikate tamaa. Kuna mambo mengi ambayo yanakatisha tamaa. Mengine yani unaweza mtu, kwa mfano, unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa gonjwa ambalo halina tiba halina nini, ikaonekana kwamba wewe ni mtu wa kufa sasa hivi, lakini Mungu ana uwezo wa kukuinua kwa sababu yeye ndo aliyemfufua Lazaro aliyekufa, yeye ndo aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu. Yani yeye hana mipaka, hana mipaka kabisa. Haya, tukisoma kwenye kitabu cha Yona, Yona sura ya 2 na mstari wa 1, Biblia inasema kwamba Yona akamwomba Mungu wake akiwa ndani ya tumbo la samaki. Yona kwa siku 3 mchana na usiku amekaa ndani ya tumbo la samaki. Unafikiri ni nini? Yona si alikuwa ameliwa? Si alikuwa kitoweo cha samaki? Lakini ndani ya tumbo la samaki, mahali ambapo anaona ni giza nene, ambapo anaona kwamba imebakia tu kukata roho, alipofika mahali pa kusema kwamba sasa ninamuomba Mungu, maadamu ninayo pumzi ninamuomba Mungu, akamwomba Mungu ndani ya tumbo la samaki. Mungu akamsikia, Mungu akamwokoa Yona, Mungu akampa maisha marefu Yona, Mungu akampa mpaka neema ya kwenda kuhubiri tena mahali ambako alikataa kwenda. Kwa hiyo ninakutia moyo hata wewe, inawezekana umefika mahali ambapo umehesabiwa siku zako za kuishi, umefika mahali ambapo jambo lako linaonekana kwamba hili limeshindikana kabisa, lakini Mungu ninayemhubiri ana uwezo wa kufanya jambo jipya katika maisha yako. Usikate tamaa wala usifadhaike, hata kama wanadamu wote chini ya jua wamekukatia tamaa wewe, lakini nakwambia hivi, Mungu hajakukatia tamaa, kwa maana Mungu bado ana makusudi na maisha yako. Atakuokoa, atakuketisha mahali palipo na nafasi. Baba, katika jina la Yesu ninamweka mkononi mwako huyu msikilizaji, naomba Mungu ukamwinue tena. Navunja roho za kukata tamaa katika jina la Yesu. Mungu mwinue tena huyu mtu, muhuishe Bwana, jifunue kwake Bwana, fungua milango iliyokuwa imefungwa mbele yake Bwana, ukapigane kwa ajili yake Bwana, achilia malaika wa vita wakapigane kwa ajili yake. Mungu, naomba ukajitukuze juu yake. Wote ambao walimdharau, wote waliomuona kwamba hafai, wakakushangae e Mungu, kwa mkono wako, kwa neema yako, kwa wema wako na fadhili zako za ajabu kwa watu wako, katika jina la Yesu, amen.